Ravil Maganov ni hivi punde kati ya watendaji wakuu wa makampuni ya Russia kufariki katika mazingira ya kushangaza. Ravil Maganov alikuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa kampuni ya kibinafsi ya mafuta ya Loukoil nchini Russia. Vyombo vya habari kadhaa vya Russia lakini pia mashirika ya habari ya Interfax na TASS katika habari zao za kwanza zilibaini kama sababu ya kifo cha Ravil Maganov kuanguka kutoka ghorofa ya 6 kupitia dirisha la hospitali kuu ya kliniki huko Moscow. Shirika la habari la TASS baadaye lilifafanua kwamba alikuwa amejiua. Baadaye kidogo asubuhi, kampuni hiyo iliandika katika taarifa kwa vyombo vya habari kwamba Ravil Maganov alikufa kutokana na ugonjwa mbaya. Alikuwa na umri wa miaka 67. Kiongozi wa kihistoria wa kampuni iliyoanzishwa mnamo mwezi Novemba mwaka 1991 ni yeye ambaye kulingana na Loukoil alifikiria na kupendekeza jina la kampuni hiyo. Mnamo mwezi Disemba mwaka 2019 alipokea tuzo ya mafanikio ya maisha kutoka kwa rais wa Russia. Baada kutunukiwa tuzo, Ravil Maganov alipiga picha pamoja na Vladimir Putin. Mwezi Machi mwaka huu, kampuni ya mafuta ya Loukoil ilikuwa mojawapo ya makampuni machache ya Kirusi yaliyotaka kukomeshwa kwa mashambulizi ya Russia nchini Ukraine. Mwezi mmoja baadaye, mwenyekiti wa kundi hilo alijiuzulu baada ya kuwekwa kwenye orodha ya watu wa Russia waliochukuliwa vikwazo na Uingereza. Watendaji kadhaa wa nishati wa Russia wamekufa katika hali isiyo ya kawaida katika miezi hivi karibuni. Mnamo mwezi wa April, mwili wa makamu wa kiongozi wa zamani wa kampuni ya gesi Novatek, Sergei Protosenya, ulipatikana pamoja na ule wa mkewe na binti yao ni katika jumba lao la kifahari la Uhispania. Mwezi huo huo, naibu mwenyekiti wa zamani wa Gazprom Bank alipatikana amekufa nyumbani kwake huko Moscow. Mabaki ya mke wake na binti yao pia yalipatikana kwenye ghorofa. Na mwezi wa Mei, Alexandra Sabotin, kiongozi wa zamani wa kampuni ya mafuta Loukoil, alikufa kwa ugonjwa wa moyo.